Maji. Mambo ya
Mambo ya Waebrania mwalimu wangu.
Waebrania 9 aya ya 10 inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Ndio. Tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, sawa?
Yeah, ndiyo.
Hii mwili inafaa kutumia nini?
Maji.
Sheria.
Sheria.
Sawa?
Yeah.
Tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Vyakula na vinywaji, sawa? Mwili inatumia chakula, sawa? Inatumia vinywaji, sawa? Ukitumia chakula, umekula ugali na kaomena, unaenda haja gani?
Haja kubwa.
Asante sana. Ukakunywa chai, ukakunywa juice, unaenda haja gani?
Haja ndogo.
Kisha Biblia inatuambia na kutawadha kwingine na kwingine, sawa? Unajua maana ya kutawadha?
Kuna kuswali, maana ya unatumia maji, unatumia maji.
Kutawadha maana yake kutumia maji, sawa?
Maji
Maelezo ya maneno magumu baba.
Tawadha mwalimu wangu maana yake ni nawa, oga mbele ya kuswali.
Ndio, ndio. Maana ya tawadha ni nawa, oga mbele ya kufanya nini?
Ya kuswali.
Wale wananawa na wanatawadha ni Waislamu ama ni Wakristo?
Waislamu.
Na wamepata kwa kitabu gani?
Bible.
Na wewe ni Mkristo unatumia kitabu gani?
Bible.
Hujawahi kupata hiyo andiko kwa Biblia?
Sijawahi pata.
Kuanzia leo unafaa kutumia nini?
Quran.
Utumie maji, sawa?
Maji. Quran.
Asante kwa sababu ya usa.
Usafi.
Leo ukaenda nyumbani ukachukua kibuyu ukaingia chooni, jirani yako watasema fulani amekuwa dini gani?
Msilamu.
Ina maana Biblia inataka uwe nani?
Msilamu.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa hii.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana.
Wewe hutaki kuwa Muislamu? Asante sana. Sasa mimi nina swali kwako. Je, wewe Mkristo unaenda kanisa gani?
Si kanisa ya kanisa tu ya kawaida.
Inaitwaje?
Divine.
Inaitwa Divine. Na ya Yesu ilikuwa inaitwaje?
Ya Yesu. Ya Yesu ilikuwa, Yesu hakuwa na dini. Yaani dini yoyote.
Ai, ndugu yangu.
Si ndio?
Asiyekuwa na dini Waswahili wanamhitaje?
Kafiri.
Ina maana Yesu alikuwa nani?
Yesu hakuwa kafiri.
Kama hakuwa kafiri, dini yake ilikuwa gani?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Imeandikwa wapi kwa Biblia Ukristo dini?
Imeandikwa, lakini
Haijaandikwa. Kwa hivyo unafuata kitu haijaandikwa. Eh? Ndugu yangu, wacha nikufundishe Yesu alikuwa Muislamu. Unasemaje?
Si ndio? Hebu tufunze.
Na kama unamfuata Yesu na Yesu alikuwa Muislamu, na wewe lazima uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari kumfuata Yesu uwe Muislamu?
Hapana.
Kwa hivyo unampinga nani?
Yesu.
Ukimpinga Yesu unaenda wapi?
Kwa shetani.
Ukienda kwa shetani malipo yako ni gani?
Kuchomwa.
Ukichomwa utafurahi, utaumia?
Si kama hiyo ndio haki itachomwa.
Oh, kwa hivyo ukimwasi Mungu duniani unacho?
Sisi sijasema tina mwasumu Yesu. Mimi
Ukimwasi Yesu ni Muislamu ako msikitini, sawa?
ndio.
Na wewe ni Mkristo unaenda kanisani, sawa? Na kila Jumapili unasema unapenda kutembea na nani?
Na Yesu.
Na Yesu yuko wapi?
Msikitini.
Unatembea naye akiwa msikitini ama akiwa kanisani?
Hakuwa msikiti.
Akiwa msikitini. Kwa hivyo kama unaenda msikitini lazima uwe nani?
Msilamu.
Kama nani?
Kama Yesu.
Kwa hivyo unajua Yesu ni Muislamu na wewe unampinga Yesu, sawa?
Si ndio?
Ukimpinga Yesu siku ya mwisho unaenda wapi?
Jehanamu.
Na unapenda kwenda jehanamu.
Hapana.
Kwa hivyo unafaa kumfuata nani kama hutaki jehanamu?
Yesu.
Na Yesu yuko wapi?
Msikitini.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
Ndio tunasilimu, unaenda msikitini.
Mimi si Mimi ni Mwislamu juu mimi nasema napinga kuwa Mwislamu.
Mathayo baba 7:24.
7:24. Inasema mwalimu wangu.
Iseme baba.
Inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Kidogo.
Samani. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Na kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Sikiza, Yesu anatuambia yeyote atasikia maneno ya Yesu na akafanya, atafananishwa mtu ako na nini?
Akili ka ya Yesu.
Kama Yesu. Ukifata maneno ya Yesu utakuwa mtu mwenye akili.
Akili.
Sikiza Yesu anatuambiaje 26 baba.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye
Na kila asikia hayo maneno ya Yesu asiyafanye.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndugu yangu, Yesu anatuambia yoyote atakayesikia maneno yangu akayafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Akili mkumbafu.
Mwenye akili.
Akili mjinga. Si ni akili umesema atakuwa mjinga.
Yoyote atasikia maneno ya Yesu, ni andiko maneno ya Yesu, sawa?
Atakuwa mwenye akili.
Mwenye akili, sawa? Na yoyote atakayesikia maneno ya Yesu akayakataa atafananishwa na mtu aina gani?
Mjinga.
Unataka uwe mjinga ama mwenye akili?
Mwenye akili.
Mwenye akili anamfuata nani?
Yesu.
Kwa hivyo ukikataa Yesu, wewe ni nani?
Mjinga.
Kwa hivyo unataka kuwa mjinga?
Hapana.
Kuwa mwenye akili, ingia msikitini. Uko tayari?
Siingie msikitini mimi.
Asante sana. Kitabu cha Luka baba. Sikiza sana kufundisha step by step maneno ya Yesu, sawa? Kitabu cha Luka baba 4:44 inasemaje?
Na 44 mwalimu wangu inasema, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Ndio. Huyu ni Yesu, tunaambiwa alikuwa akihubiri katika masinagogi gani?
Oh, just ya buru mwambie
Haya, rudia andiko.
Inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
ya Galilaya eh.
Unajua sinagogi ni nini?
Tempo. Tempo.
Inaitwa temple, eh? Asante sana. Mimi sijui, Biblia itatuambia, sawa? Haya, twende baba.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Hebu angalia huko. Mimi sikuandika Biblia. Sinagogi
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Sawa? Tunaambiwa maana ya sinagogi ni msikiti wa
Wayahudi.
Wayahudi. Sawa? Yesu alikuwa Mluya.
Msilamu.
Kabila yake ilikuwa Mluya.
Hapana.
Alikuwa kabila gani?
Msilamu.
Myahudi.
Oh, eh.
Uislamu ni dini, sawa? Yesu alikuwa na kabila yake, sawa? Yesu alikuwa Myahudi, sawa? Alipofika duniani akakuta Wayahudi wamefanya nini?
Wamesilimika.
Wamejenga msikiti, sawa? Na Yesu alipofika akafanyaje?
Akaingia.
Sawa? Yesu akiingia msikitini, hebu mpe dini.
Mimi kupe dini
Mpe dini Yesu. Ako msikitini, ni Mkristo Muislamu?
ni Msilamu.
Sasa wewe Yesu Muislamu na wewe ni Mkristo na unasema unamfuata Yesu, siku ya mwisho wapi?
Kwa shetani.
Uko tayari kwenda kwa shetani?
Hapana.
Kwa hivyo unataka kuokoa maisha yako na moto ya Jahannam, sawa? Kwa Muislamu ndugu yangu, kwa maisha yako na moto ya Jahannam. Moto ya Mungu si kitu ya mchezo. Okoa maisha yako na moto ya Jahannam ndugu yangu.
Siwezi ingia msilimu. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, hata sio lazima uingie katika Uislamu.
Eh.
Mungu ameweka njia ngapi?
Mbili.
Sawa? Mungu ameweka njia mbili, moja ya kwenda kwake na moja ya kwenda kwa Ibilisi. Ukifata Ibilisi unaenda motoni, ukifata amri ya Mungu unaenda peponi, paradiso. Haya, swali lingine. Tunafunza watu wanataka kujua swali lingine, ile swali lingine sasa.
Oh, mimi namuona amunanga kwaya. Wasilamu mbona wananga kwaya?
Oh, Waislamu kwa nini wasikuwe na kwaya? Asante sana. Asante sana. Kwa nini Waislamu wasikuwe na kwaya? Sawa? Yesu Muislamu si Muislamu?
Yesu ni Msilamu.
Wapi Yesu alifanya kwaya?
Sijaona.
Kama hujaona na mimi namfuata Yesu, ni lazima nifanye kwaya?
Hapana.
Kwa hivyo mimi nafuata amri ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu hakufanya nini?
Hakufanya kwaya.
Na mimi sifanyi nini?
Kwaya.
Na wewe unamfuata Yesu. Wapi Yesu alifanya kwaya? Ili wewe ufanye kwaya.
Eh?
Ili wewe ufanye kwaya, wapi Yesu akafanya kwaya?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo wewe kila mahali unampinga Yesu, sawa?
Ndio.
Oh, mambo ya nyimbo baba. Matendo
Inasema mwalimu wangu.
5:23, 5:23.
Inasema mwalimu wangu, niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Sikiza Yesu anasemaje? Huyu ni Yesu.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Yesu anasema niondoleni kelele za nini?
Za wimbo zetu.
Na nyinyi mnaimba ni?
Kwaya.
Asante. Twende baba.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana Yesu anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu. Sawa? Na hataki kufanya nini?
Kusikia kelele zetu.
Hataki kusikia kelele zetu.
Zetu.
Ina maana mnampinga Yesu na mnapiga ngoma, sawa?
Ndio.
Asante sana. Nyinyi mkipiga ngoma kanisani, watu ya mavilabu watapiga nini?
Watapiga kelele.
Oh, hawapigi ngoma.
Hawapigi ngoma, ni kelele ya mdomo.
Oh, ni kelele wanapiga.
Ndio.
Na nyinyi kanisani mnapiga kelele?
Ngoma na kelele.
Mnaongeza yote.
Zote pamoja.
Na Yesu amesemaje?
Hataki hizo kelele.
Na ukikataa maneno ya Yesu, Yesu amesema niondolee kelele za nyimbo zenu. Na ukakataa maneno yake, ukapiga kelele na ukapiga ukaimba, siku ya mwisho unaenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Silimu ndugu yangu, okoa maisha yako na moto ya jehanamu. Leta swali lingine. Tingiza kichwa vizuri, usijali. Tingiza kichwa vizuri. Haya, leta swali lingine. Sisi Waislamu tunao wake wangapi?
Wanne.
Uliza swali.
Asi pia sisi wa Kristo tunaweza oa wanawake wanne kupita.
Imeandikwa wapi kwa Biblia? Mimi sina shida, nakupatia kwa Qur'ani.
Ijaandikwa Wanne.
Tumeambiwa tuoe wangapi? Kama afya iko na mfuko imejaa.
Imejaa.
Asante. Lete haya kwako. Wapi Wakristo wameambiwa waoe? Yesu alioa.
Yesu hakuoa.
Wewe unaona kwa niaba ya nani?
Si kwa niaba ya Yesu.
Yesu hajaoa.
Mimi naoa juu mimi nataka generation yangu iendelee.
Kwani Yesu hakutaka generation yake iendelee?
Yake inaendelea, yake hawezi nini?
Inaendelea wapi na kuacha watoto duniani?
Yeye hawezi kufa.
Haja ati nini?
Yeye anakufa na kufufuka. Mimi siwezi fufuka.
Oh, Yesu alikufa na akafufuka. Ubarikiwe sana.
Na nyinyi kwa Waislamu.
Sisi tumeambiwa tuoe wake wanne. Qur'ani baba 3:4. Sikiza maneno hapa.
Ai.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende baba.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Tunaambiwa tukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, sawa? Si unajua duniani kuna mayatima wale watoto hawana baba. Ama namna gani? Tunaambiwa tuogope kutowafanyia uadilifu mayatima, sawa? Haya, twende baba.
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Vile vile tuogope kutowafanyia uadilifu wanawake, sawa? Unajua maana ya uadilifu? Yaani kufanya haki, sawa? Haya, twende baba.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake,
Kisha Qur'ani imetuambia tuoe wale tunawapenda, sio wale hatuwapendi, sawa? Tuoe wale tuliowapenda, sawa? Hatukuambiwa ni moja. Tuoe wale tuliowapenda. Haya, twende baba.
maadamu mtawafanyia insafu
Maadamu tutawafanyia insafu, maana yake tunawafanyia haki, sawa? Haya, twende.
wawili
Wawili imeanza na ngapi?
Wawili.
Sio moja, wawili, sawa? Haya, au watatu
au watatu au wanne tu,
Watatu.
au wanne tu.
na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
basi oeni mmoja tu.
tumeambiwa option ya mwisho ni ngapi?
Moja.
Ni kama mfuko imekonda alafu mili haina afya. Ufanye uadilifu. Uoe hiyo ngapi?
Moja.
Lakini kama mfuko iko na afya na mili iko na afya, wangapi?
Wanne.
Wewe uliniambia Wakristo wanao wake wangapi?
Yoyote tu mwenye vile unajisikia, vile unajisikia.
Hata 20 wana kama mfuko imenona.
Kaina naona hakuna.
Nipe kwa Biblia imeandikwa wapi? Hakuna. Kwa hivyo nyinyi mnaoa tu.
Si tunaoa tu.
Haya, lete swali lingine.
Hamna swali lingine. Fikia hapo.
Imeisha. Haya, nani ana swali?
Huyu kijana mlete hapa.
Haya, njoo baba. Ah, Jezi. Jezi wako hapa. Ah, wewe usiende, unaambia usiende. Habari zenu wazee? Nataka niongee na wazee wenye busara. Karibu baba. Salamu alaikum. Maana yake wewe ni Musa, ndugu ya Haruni.
Asante. Mimi ni Musa.
Ubarikiwe sana ndugu yangu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu.
Yes.
Napenda manabii wote, napenda Mwenyezi Mungu, napenda wanadamu wote wenzangu, na napenda Uislamu ndio dini yangu.
Na mimi ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo. Unampenda Bwana Yesu.
Nampenda.
Mimi nampenda Yesu kwa sababu ni Muislamu ndugu yangu.
Yesu Muislamu ama Mkristo?
Yeye Yesu ni Muislamu.
Wapi kwa Biblia?
Kwa Biblia nakupatia tu vitendo vyake. Sawa?
Sawa.
Ikiambatana na Uislamu utaenda nawe msikitini. Uko tayari?
Uko tayari?
Asante sana.
Tunaanza kwanza kwa kitabu cha Luka baba.
Shafika mwalimu wangu.
Mathayo 4:10. Sikiza amri ya Yesu.
4:10 mwalimu wangu inasema.
Iseme baba.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia.
nenda zako Shetani,
Yesu anaongea na kiumbe inaitwa Shetani, sawa? Shetani ni kiumbe kizuri, kiumbe kibaya?
Kiumbe kibaya,
Kiumbe kibaya. Yesu kiumbe cha Mungu, si kiumbe cha Mungu?
kiumbe cha Mungu.
Kizuri, kibaya?
Kizuri,
Asante sana. Yesu ambaye ni kiumbe kizuri anaongea na shetani ambaye ni kiumbe kibaya.
kibaya.
Sikiza anamwambiaje? Twende baba.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye pekee yake.
Yesu anamwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Wale wanasujudu msikitini ni Waislamu wa Kristo?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anatupatia amri tumsujudie nani?
Bwana Mungu wenu.
Asante sana. Je, wewe Yesu uliambia wanadamu wamsujudie Mungu na hata hiyo shetani ulimwambia amsujudie Mungu? Je, wewe Yesu ulimsujudia Mungu ama hukumsujudia Mungu? Kitabu cha Mathayo ngapi?
26.
26:39.
Nishafika mwalimu wangu. Inasema akaendelea mbele kidogo,
Angalia hapa. Mimi ni mfano wa Yesu hapa, sawa? Sio Yesu.
Sawa.
Mimi naitwa Ali, sawa?
Ni mfano. Sawa.
Mfano wa Yesu, sawa? Yesu akaendelea mbele kidogo, sawa? Twende baba.
akaanguka kifulifuli akaomba
Yesu akaanguka kifulifuli akaomba akisemaje?
akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki cha mauti kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama upendo utakavyo wewe.
wala si kama natakavyo mimi, kama wewe Mungu unavyopenda. Sawa? Yesu anasujudia nani?
Mashusia Mungu.
Asante sana. Kama Yesu anasujudia Mungu, ni mtu ya kanisani, mtu ya msikitini?
Hapo umenifunga bao.
Sikufunza, tunafundishana.
Eh?
Nikufundishe maana ya kusujudu pia.
Na
34:8 baba. Angalia Musa naye.
Hakutoka.
34:8 kutoka.
Inasema mwalimu wangu 34:8, Musa akafanya karaka,
Musa. Tunaambiwa Musa akafanya karaka. Sisi Waislamu kwa Kiarabu tunasema rukuu, na kwa Kiswahili ni kuinamisha kichwa hivi. Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake. Ukisikia kichwa ndio hii, na ukisikia nchi ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi. Hata wapi? Akafanyaje? Akasujudu. Sawa? Asante sana. Hiyo ndio maana ya kusujudu. Sawa? Mimi si bora kuliko Musa, na wewe si bora kuliko Musa, na wala wewe si bora kuliko Yesu, wala mimi si bora kuliko Yesu. Sawa? Tumeambiwa tumsujudie nani? Sawa? Asante sana. Je, wewe Yesu ulimsujudia wapi? Luka 4:16.
Inasema mwalimu wangu, tuanze 14 baba.
Anzia 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Yesu, habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Hey! Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Sawa?
sawa.
Unajua maana ya sinagogi nini?
Sinagogi ni mahali pa kuabudu, mahali pa kuabudu,
Naweza kuwa ni kibanda ya mboga ama mamatilie.
mahali ambapo amewekwa rasmi kwa kuabudu.
Asante sana. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Biblia.
Asante. Jisomee mwenyewe.
Namba 4.
Sinagogi. Namba 4.
Ndio hii hapo kwa hiyo manjano.
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana.
Tunaambiwa maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti.
Asante sana. Yesu alipofika duniani alikuta Wayahudi wenzake, sawa?
Sawa.
Wamejenga nini?
Hapo nikumbushe.
Msikiti.
Walikuwa wamejenga msikiti.
Yesu hakujenga kanisa wala hakujenga msikiti. Alikuta msikiti, hakukuta kanisa. Sawa?
Kwa hivyo wenye wanajenga kanisa wamepotea.
Ai, hapo sasa sio ndio Mkristo utatuambia mmepotea ama bado mpo mtatuambia?
Eh?
Eh? Yesu amekuta msikiti akaingia msikitini.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Hebu mpe dini. Mpe dini. Mpe dini.
Dini.
Kuwa fair, kuwa fair.
Hapo hapana.
Yesu yuko msikitini. Kama angekuwa kanisani ungesema ni Mkristo, au sio hivyo?
Kwa hivyo Yesu si Mkristo.
Yesu Mkristo, Yesu Muislamu. Yesu Muislamu.
Na Yesu Kristo linamaanisha nini?
Hiyo sijui sasa. Yesu Kristo inamaanisha nini? Samueli wa kwanza baba. Ukurasa 382.
282.
282.
Leo mnanifunga bao.
Hatukufunga.
Inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania.
Neno hili Masihi. Neno hili masikiza hapa. Neno hili Masihi
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtio mafuta
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani hiyo Kristo kwanza ni neno la Kiyunani, sawa? Leo tuko na President Ruto hapa. Akienda kwa Wayunani watamuita nani?
Bado Wagiriki.
Watamuita Kristo.
Watamwita Kristo.
Rudia andiko baba.
Inasema mwalimu wangu, neno hili Masihi kwa Kiebrania
Kumbe ulikuwa hotelini. Neno hili Masihi kwa Kiebrania
maana yake ni mtiwa mafuta
maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kukutumikia Mungu
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani
ni Kristo.
unasikia?
Nasikia.
Ukiambiwa Kristo maana yake ni kiongozi, lazima awe ni mfalme au nabii au kuhani, sawa?
Ni kiongozi. Sawa. Nimekubali.
Kwa hivyo Ukristo sio dini. Kristo sio dini, sawa?
Na sasa naona mnasoma mambo ya Yesu hapa sana. Kwa nini kuna utofauti wa Yesu na Muhammad?
Utofauti wa Yesu na Muhammad. Asante sana, swali nzuri. Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli mlango 12, sawa? Na Muhammad akatumwa dunia nzima, na nitakupatia andiko, sawa?
Muhammad alitumwa dunia nzima.
Msomee Biblia kwanza nifundishe.
Biblia kwanza, mwalimu wangu. Sawa mwalimu wangu.
Ajue kwao ni wapi. Nisomee baba.
Sijui kwetu.
Kwenu hujui.
Inasema Mathayo 15 mwalimu wangu.
Mathayo 10.
Thenashara Yesu aliwatuma
Hawa sana hasara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema.
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Yesu anawaagiza wanafunzi wake 10 na wangapi? Anawaambia wasiende katika njia gani?
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Wasiende nje ya Israeli wala katika mji wote wa Samaria wasiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali washike njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sawa? Kondoo ni wana wa Israeli, si wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Asante sana. Yesu anatuma wanafunzi, anaambia wasiende kwa nje ya Israeli, sawa? Katika mji wote wa Samaria. Wasamaria walikuwa jirani ya Wayahudi, sawa? Aliwaambia msiingie hapo kwa jirani, wala msiende nje katika nchi zingine, zungukeni katika Israeli, sawa?
Israeli. Sasa Israeli na wenye waliwekewa mpaka hapo, tofauti ilikuwa nini?
Tofauti kwa sababu wao wale ni Wayunani na Wahebrania ni Wayunani na hawa ni Waisraeli.
Kwa hivyo Wayunani hawakuwa wa Mungu.
Some kitabu cha Mathayo baba. Sikiza Yesu anasemaje. Wote walikuwa viumbe vya Mungu, lakini ujumbe ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli, sawa?
Sawa.
Haya.
15:24 mwalimu wangu. Inasema Mathayo.
Ndio.
Inasema akajibu akasema, nianzie 21 21 baba.
Anzia 20, 22, 21.
Yesu akaondoka huko
Yesu akaondoka huko.
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka akaenda huko pande za Tiro na Sidoni, sawa?
Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea,
Mwanamke Mkananayo wa mpaka wa Wayahudi akatokea.
akampazia sauti akisema,
Yule mama akampazia sauti Yesu akasemaje?
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Yule mama anataka rehema kwa Yesu.
binti yangu amepagwa sana na pepo.
Binti yake alikuwa amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu akanyamaza, hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Wanafunzi ya Yesu, Yesu aliponyamaza wakamwendea Yesu wakamwambiaje?
mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Yesu anaambiwa na wale wanafunzi, wacha aende zake kwa sababu anatupigia kelele.
Yesu akajibu akasema,
Na yule mama alikuwa anataka usaidizi. Yesu akajibu akamwambiaje yule mama?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa. Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Asante sana. Je, we haya twende baba.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Yule mama akamsujudia Yesu akasema, nisaidie Bwana.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto
Yesu akasema, Yesu anasema si vyema kutoa chakula cha watoto
na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa.
Sasa
Sawa, sikiza basi. Yesu alimwambia yule mama, si vyema sikutumwa kwako ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa.
sawa.
Yule mama akamsujudia yule Yesu akamwambia, nisaidie Bwana. Yesu akamjibu yule mama, si vyema kutoa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Sawa.
Sawa.
Kwanza jiulize wewe Mkristo, chakula ni nini? Watoto ni kina nani? Sawa.
Na mbwa
Na umbwa ni kina nani?
Hapo ndio nilikuwa nataka kuja.
Sasa umbwa ni wasiokuwa Wayahudi. Sawa. Chakula ni neno la Mungu. Sawa. Watoto ni watoto wa Israeli. Sawa.
Sawa.
Je, wewe Mungu, leo kuna Mkristo anasema Yesu alitumwa kwake. Je, wewe Mungu, Yesu ulimtuma wapi? Matendo 13:23.
23 mwalimu wangu. Inasema baba 13:23.
Iseme baba.
Samahani. Inasema baba, katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
yani Yesu, kama alivyoahidi. Mungu aliahidi wana wa Israeli atawapatia mwokozi, ambaye huyo mwokozi anaitwa nani?
Ni roho.
Yesu. Wewe sio roho, andiko usikatae bana.
Ni Yesu.
Rudia andiko baba.
Sikiliza kwa makini.
Wewe.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ahadi ya Bwana inavunjika.
Hapana.
Yesu, Mungu ameahidi Wayahudi atawapatia mwokozi, sawa?
Ni sawa.
Na akawaahidi atawapatia mtu anaitwa nani?
Yesu.
Wewe uliahidiwa na nani? Waisraeli wameahidiwa Mungu anawapatia mwokozi ambaye anaitwa Yesu. Wewe umeahidiwa na nani? Okoa maisha yako na moto ya jahannam, ndugu yangu. Qur'ani baba.
Taenda kwa moto.
Hatuendi kwa moto, tunakufundisha. Sikiza, Muhammad ni nani? Je, wewe Isa bin Maryam ulimtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahu akbar. 61:6 baba.
61:6 baba inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu baba.
Twende baba.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Unakumbusha alivyosema Nabii Isa bin Maryam ambaye ni Yesu. Twende baba.
hakuambia Mayahudi, Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Na akawaambia Mayahudi, Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
au Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yesu ndio alitabiri Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani, anawaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, lakini kuna mtume atakuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Sawa?
Sawa.
Je, wewe Yesu, Mungu alikutuma kwa dunia nzima au kwa wana wa Israeli peke yao? Qur'ani 3 anzia 45 baba, ndio
Mwana wa Israeli.
3:45 baba.
afahamu zaidi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, tunakumbushwa malaika waliposema, ewe Mariamu,
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume. Yesu hakuwa na baba. Ni kweli ni uongo?
Yesu mtoto wa Mungu.
Kwani Mungu anazaa?
Mungu ameoa msichana.
Wewe Mungu mzazi si Mungu bana. Twende baba.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Bali neno tu litokalo kwake
la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
la ukwambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Qur'ani imempatia heshima katika dunia na siku ya mwisho,
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu,
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
na atazungumza maneno ya dini katika utoto wake
na katika utu uzima wake,
na katika utu uzima wake,
na atakuwa katika watu wema kabisa.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu. Mariamu anashangaa, nitapataje mtoto na hakuna mwanaume ameniguza?
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mola wake akasema, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Mwenyezi Mungu akihukumu jambo huwa linakuwa. Twende baba.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya Taurati
Mwenyezi Mungu atafundisha Yesu kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili.
na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, na atamfanya mtume, mwalimu wangu, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey! Hey! Wewe dunia nzima. Hey! Hey! Anafanywa mtume kwa wana wa Israeli.
Wa Israeli.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sasa tafuta mtume wako ni nani? Qur'ani 20
25:51.
huyo ndio mtume wako.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao,
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
lakini Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Muhammad
kwa watu wote.
kwa watu wote. Wewe ni mtu na mimi ni mtu, na Muhammad ni mtume wangu na ni mtume wako.
Mimi ni mtu.
Sawa? Uko tayari kumfuata Muhammad?
Sawa.
Okoa maisha yako na moto ya jahannam. Hii dunia tutakaa siku chache sana. Hizi siku chache faidika na dunia, uende paradiso siku ya mwisho. Sawa?
Sawa.
Je, wewe Muhammad umetumwa hapa duniani kwa Waislamu peke yao ama umetumwa dunia nzima? 21 107.
107 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta. Muhammad anaambiwa hatukukutuma, hatukuleta hapa duniani ila uwe rehma kwa walimwengu.
Kwa watu wote.
Asante sana. Ufafanuzi baba.
Yasema mwalimu wangu, mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu
ndiye aliyepewa utukufu.
wa kupelekwa kwa watu wote.
Yeye Mtume Muhammad ndiyo alipewa utukufu wa kupelekwa watu wote.
Sawa ndugu yangu.
Wengine walipelekwa kila mtu kwa kabila yake.
Kwa kabila, kama Musa alipelekwa kabila yake, Yesu alipelekwa kabila yake, Daudi alipelekwa kabila yake, Suleiman alipelekwa kabila yake. Sawa?
Muhammad kwa dunia yote.
Muhammad kwa dunia yote. Sawa? Na hakuna dini duniani isipokuwa Uislamu. Na manabii wote walikuwa Waislamu.
Kweli? Kwa hivyo nimepotea.
Qur'ani 2 baba. 213.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyekuja nayo Nabii Adam,
aliyekuja nayo Nabii Adam. Adam alipoumbwa alipewa Uislamu, na Uislamu imeletwa na Adamu. Shuka chini baba. Ufafanuzi kidogo, mpatie ufafanuzi kidogo aelewe.
Kisha akaitirafiana.
Kisha wakahitilafiana, wanadamu wakahitilafiana baadaye, baada ya Adamu kutoka duniani. Twende baba.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao,
Basi Mwenyezi Mungu baada ya wanadamu kutofautiana, Adamu alipotoka duniani, Mwenyezi Mungu akaleta manabii ambao wanaonya hao wanadamu. Sawa? Haya, twende baba.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na pamoja nao hao manabii walipewa vitabu, sawa? Taurati alipewa Musa, sawa? Injili akapewa Yesu, sawa? Zaburi akapewa Daudi, sawa? Qur'ani akapewa nani?
Muhammad.
Mwenyezi Mungu akaleta manabii baada ya wanadamu kuhitilafia. Adamu alipotoka duniani, wanadamu wakaanza kujenga mambo ya Mungu akawaleta manabii na akawapatia vitabu. Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Umeelewa? Je, Qur'ani baba 9:13.
9:13 baba.
Mtoto uende utoe yule. Enda nyumbani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Je, hamtapigana na watu waliovunja ahadi zao?
Je, 3:19. Sorry.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka unaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Muislamu.
Na Adamu alipewa Uislamu ambaye ni dini ya haki, na Uislamu ndio haki.
Ndio hawa.
Umeelewa? Haya. 6:26. Sikiza sasa.
6:26.
Ndio.
Hakuna Mkristo hapa anisaidie naye.
Hakuna shida, tunakufunza tu. Kama yuko akuje tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia Mola wako iliyonyooka.
unasikia? Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Nyooka.
Unataka njia iliyonyoka au njia isiyonyoka?
Ndio nyooka.
Iliyonyoka, sawa? Sikiza Mungu anakuambia hivi, Qur'ani 30 aya 30.
30:30.
Kwa sababu huko unajua leo tumekufundisha. Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Tunaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, sawa? Mimi niko na uso na wewe. Mimi nimeelekeza na wewe. Tunaambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa, sawa? Mimi nimeelekeza uso wangu katika Uislamu, sawa? Na wewe
Hata mimi nakufuata.
unanifuata. Haya, twende baba.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilokuumbia wewe mwanadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu.
inafikia barabara na umbo la binadamu.
Dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbo lako la kibinadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio dini iliyo haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawafanyaje?
Hawajui.
Na wewe huko unajua, na leo umejua.
Sikuwa najua. Nimejua.
Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu ufuate dini ya haki? Okoa maisha yako na moto ya jahannam, ndugu yangu. Hii siku uko naye ni chache sana, siku chache sana tutaishi hapa duniani. Ufike mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa salama. Okoa maisha yako na moto ya jahannam.
Sasa niulize hivi.
Haya, lete.
Ndani ya dini ya Uislamu hakuna yule atakaye enda kwa moto, wote wamenyoka.
40 aya 40.
40 Qur'an.
Sikiza Qur'ani inasemaje?
Kitabu inakwambia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
ukifanya ubaya na wewe ni mwanadamu, uwe Muislamu. Sawa? Ukifanya ubaya utalipa sawa na ile uovu ulifa.
Ulifanya
Haya, twende baba.
na afanyaye wema
Na ukifanya wema,
akiwa ni mwanamume au mwanamke
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
hao Waislamu wanaofanya vitendo vizuri, Mwenyezi Mungu anasema wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Sawa?
sawa.
Umeelewa?
Niulize ingine, asiye Muislamu ni Mkristo na anatenda vizuri, hataenda mbele ya Mwenyezi Mungu?
Lete. Nipe andiko wa Kristo wakitenda mema duniani, wamejenga makanisa, wamelisha mayatima, wakaoa wake wengi, wakafanya ibada sana na kupiga magoti na kupiga vigelegele, wanaenda wapi? Wewe ndio utatuambia. Sasa wewe ndio Mkristo, mimi Muislamu nimekujibu. Sawa? Sasa wewe Mkristo ambaye uko kanisani unahubiri kila siku, unahubiriwa, sawa?
Sawa.
Nipe andiko moja wa Kristo wanaenda paradiso.
Hapo umenifunga bao.
Sijakufunga, tunajifunza tu. Sifungi. Tunajifunza tu ndugu yangu. Sikiza, Waislamu wengine wanapewa mpaka wake zao ndugu yangu.
43 68 mwalimu wangu.
43:68. Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
tunaambiwa siku ya kiyama hatakuwa na hofu wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini,
ingieni bustanini peponi.
yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey! Hey! Sisi na wake zetu kama tulikuwa tunafanya vitendo vizuri, sote tunaingia wapi?
Peponi.
Peponi, ambayo inaitwa paradiso.
Ehe.
Sawa?
Kwa hivyo peponi maana yake ni paradiso.
Ni paradise. Umeelewa?
Umeelewa hapo?
Haya. Uko tayari tuende nawe peponi?
Baadaye.
Baadaye hatukulazimishi. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Asante sana. Karibu sana.
Wacha niendelee kujifunza kwanza.
Karibu sana ndugu yangu. Uislamu haikulazimishi, ni hiari yako. Sawa?
Sawa.
Karibu sana.
Lakini kwa nyuma yenu.
Haya, unafaa ungetembea mbele yetu, usikae nyuma yetu. Mzee, unaongea na mzee mwenzako, sio na wasiwasi. Hapa sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sote tunakufa, tunazikwa na tunafikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Kuna siku ya ufufuo, sawa? Tutapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa? Inafaa tuende na vitendo vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama namna gani?
Hivyo hivyo.
Asante sana. Ndugu yangu, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Ulivyoniambia.
Kweli.
Una swali ya kuuliza Waislamu? Sote tunatafuta paradiso. Hii dunia tutatoka, sote tunataka kwenda mbinguni, tutapata paradiso.
Mimi sina swali, sina swali ya kuuliza.
Una swali? Oh, kwa hivyo wewe oh, Wakristo wanaongeanga namna gani?
Ndio vile wameongea, ndio vile Wakristo wameongea. Sasa utauliza aje? Hivyo hivyo wameongea wote
Oh. Wakristo wanasema wanaenda paradiso.
wanasema
Wanasema, lakini kwa Biblia hakuna.
wengine kwa Biblia, lakini wanasema
Wanaenda. Asante sana. Asante sana. Unamjua Muhammad?
Muhammad nasikia story.
Unasikianga.
Story.
Asante sana. Unamjua Yesu?
Yesu nasikia.
Asante sana. Kama unamjua Yesu, mimi nampenda Yesu. Na mimi nasema Yesu ni Muislamu mwenzangu, ndugu yangu Muislamu, na wewe?
Najua hapo siwezi jua kama Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Hapo siwezi kukana
Na wewe unamfuata nani katika Kristo?
Yesu.
Unamfuata Yesu.
But sasa akiwa kama alikuwa Muislamu sawa, kama alikuwa Muislamu sawa, ama siwezi kana.
Aha. Sasa ndugu yangu, haiwezekani Mungu alete mtume wake Muhammad ampatie Uislamu, amlete Musa ampatie Judaism, amtume Isa ama Yesu ampatie Christianity. Huyo Mungu si atakuwa mtu ya kuconfuse viumbe vyake?
Hapo
Na Mungu ni moja na alituambia nchi yake ni moja.
hapo siwezi. Ni kweli.
Sasa kama nchi yake ni moja, inawezekana atume manabii watatu,
Ikiwa hivyo mimi hapo siwezi tofautisha juu sina ujuaji wa kutofautisha huyu ni Mkristo ama huyu ni Muislamu, lakini wote ni wa Mungu.
hawezi tofautisha. Aha.
Lakini yani kutofautisha huyu Muislamu ndio huyu, Mkristo ndio huyu, sasa hapo ni ngumu.
Asante sana. Shetani ni kiumbe, si kiumbe,
Satani sijamuona, sijui ni kiumbe ama ni sijamuona.
lakini ni kiumbe cha Mungu. Lakini ni kiumbe na nani?
Sijui kama ni kiumbe ama ni pepo ama ni nini.
Hakuna kiumbe kina exist hapa duniani hajaumbwa na Mungu.
Kila nimeona ndio naweza sema huyu nimemuona. Sasa nasikia Satani, sasa siwezi sema.
Sasa shetani, kwani Yesu umemwona?
Nimekwambia hata Yesu nasikia, ehe, sijamuona lakini nasikia kuna Yesu.
Unasikianga na shetani unasikianga, lakini tunaambiwa Yesu ni kiumbe kizuri, sawa?
Ndio
Na tunaambiwa shetani ni kiumbe, lakini kiumbe
Satani, kila mtu
kumbe ni kiumbe kibaya. Asante sana, ubarikiwe sana. Sasa ndugu yangu,
Nani ameona kiumbe hiyo kibaya?
Mungu aliona na akatuambia kwa vitabu, sawa?
Labda
Tujichunge na shetani, sawa? Ama sio hivyo?
na ni nani sasa?
Wakristo wakienda kanisani wanamkemea nani?
Na ni nani sasa? Ni nani sasa?
Nauliza hivi, Wakristo wakienda kanisani huwa wanakemea nani?
Shetani?
Walimuona?
Sijui kama walimuona.
Na kama hawajamuona wanamkemea kiumbe ambaye hajaonekana.
Najua mtu anaweza kujivanisha. Sema huyu ya
Kwa nini sio Muislamu kama Yesu? Kwa nini sio Muislamu kama Yesu?
mimi nimesema Yesu nimesikia ni Kristo, tunasema hivyo ni Kristo.
Ndio tunasema hivi. Kwa nini usio Muislamu? Kwa sababu Yesu alikuwa ni ndugu yetu Muislamu.
Kwa hivyo kama mimi ni Mkristo nasema Yesu ni Kristo, lakini
Kwa hivyo unamfuata Yesu kama Mkristo.
sijasikia kama Mkristo,
Asante sana. Na dini ya Yesu ilikuwa gani?
sijasikia alikuwa na dini.
Oh.
Yaani dini ni hiyo hiyo Kristo.
Luka 1:16 baba. Kumbe hujui dini ya Yesu.
Sijui lakini alikuwa
Oh.
Luka 4:16 mwalimu wangu.
Ama ni 2:16.
4:16 baba.
1:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
1:16. Luka.
Au 1:26.
Mathayo 1:16. Ukoo wa Yesu. 1:16 Mathayo.
1:16. Yakobo akamzaa Yusufu
Yakobo akamzaa Yusufu mume wake Mariamu.
mmewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndugu yangu, unasikia Yakobo alizaa nani?
alizaa Yesu.
Mariamu. Yusufu mumewe Mariamu, sawa? Mariamu ambaye aliyemzaa nani?
Yesu.
Aitwaye nani?
Ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa nani?
Rudia kwanza.
Arudi andiko.
Ati
Yakobo akamzaa Yusufu mmewe Mariam
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
aliyemzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kristo ni dini, ni jina ya mtu aitwaye Kristo. Umesema unaitwa nani?
Kiteka.
Aitwaye Kitheka ni dini ama ni jina yako?
Hiyo ni jina
Au ni jina? Ukisikia Kristo maana yake ni jina ya nani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Inaweza kuwa dini?
Haiwezi kuwa dini.
Haiwezi kuwa dini. Sasa wewe dini yako inaitwaje?
Ati
Dini yako inaitwaje? Sababu Kristo ni jina ya mtu, ni kama wewe Kitheka. Sasa dini yako ni gani?
Siseme, sijasema dini yangu ni yani, nikasema Yesu ni Kristo.
Aha. Ni jina yake, ulitaja jina yake, hujataja dini yake.
Na ndio
Hujatupatia dini yake.
Sijui dini yake.
Hujui.
Sijui
Asante sana. Kusema ukweli hujui dini yake.
Sijui.
Asante sana.
Juu kama
Sasa wewe unafuata mtu ambaye hujui dini yake.
Wengine sijafundishwa vizuri.
Hujafundishwa. Ndio maana nakwambia Yesu ni Muislamu. Nataka nikufundishe Uislamu ya Yesu. Unasemaje nikufundishe Uislamu wa Yesu?
Ni sawa.
Ni sawa. Asante sana. 3:11 Luka.
Luka 3:11 Luka, mwalimu wangu. Inasema akawajibu akiwaambia,
Akawajibu huyu ni Yesu anawajibu anawaambia,
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili, Yesu anatuambia mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Kanzu ni mavazi, si mavazi?
Mavazi.
Yesu anatuambia mwenye kanzu mbili na ampe yule hana kanzu, sawa?
Yule
Mimi nina kanzu nyingi tu nyumbani na nafuata amri ya Yesu, sawa? Yesu akiniambia peana kanzu, mimi napeana. Na wewe ukiambiwa chukua kanzu, unafaa kuchukua. Sawa ndugu yangu? Uko tayari kufuata amri ya Yesu? Kule wachungaji wanavanga kanzu ama wanavanga suti na tai?
Wengine kwa dini yangu wanavaa kanzu.
Wanavaa kanzu. Oh, ile inaitwa maxi.
Kwa hiyo Hiyo ni maxi.
Iko na madoadoa, iko na msalaba. Si ndio hiyo?
Ndio.
Lakini kanzu haina chochote.
Haina chochote.
Ni plain, sawa?
Ndio hii.
Yesu anatuambia mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, sawa? Mimi nafuata amri ya Yesu na kupatia kanzu, uko tayari kuchukua?
Niko tayari kuchukua.
Uko tayari kuchukua? Ndugu yangu, ukachukua hiyo kanzu, ukavaa, ukatembea mtaani, marafiki zako watasema ndugu yetu amekuwa dini gani?
Nimekuwa Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anatuambia tuwe nani?
Lakini hapa hii ni kuvaa kanzu, lakini
Kuvaa kanzu na Waislamu wanavaa, sawa?
sijasema tuwe Muislamu.
Kwa nini Yesu anatuambia tuvae kanzu?
Wajua kanzu nilisema ni mavazi. Kwa hivyo unaweza nipea nivae.
Ni mavazi, sawa? Suruali zilikuwa wakati hiyo, sawa?
Juu
Na shati zilikuwa, sawa? Yesu hatukwambia tuvae shati, hakutuambia tupeane suruali, alituambia tupeane nini?
Kanzu.
Unajua kwa nini Yesu amesema tupeane kanzu?
Sijui kwa nini.
Walawi baba 16:4.
16:4 baba.
Hey.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Tunaambiwa atavaa ile kanzu takatifu ya kita. Ina maana kanzu ni kitu takatifu.
Takatifu.
Asante, twende baba.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Suruali zilikuwa ndio hivi, suruali nimepea ilikuwa sawa. Haya, twende baba.
Atafungwa ule mshipi wa kitani,
Na atakuwa na mshipi wa kitani ndani
naye atavaa ile kofia ya kitani.
na kofia ya kitani ndio hii, mimi leo sina.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Tunaambiwa hayo ni mavazi gani?
Matakatifu.
Na Yesu akatuambia tupeane mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Suruali zilikuwa na shati zilikuwa, mbona hakutuambia ni takatifu?
Silikuwa sijui hapo.
Na unaona Waislamu wanavaa nguo takatifu ambayo ni amri ya nani?
Ya Yesu.
Asante sana. Kati ya Waislamu na wewe nani anafuata Yesu?
Ni wewe.
Asante sana. Wewe unafuata nani?
Hata mtu ambaye sijui.
Sasa wewe okoa maisha yako na moto ya jahannam, ndugu yangu, uwe Muislamu. Hii umri imeenda ndugu yangu, hairudi. Hii miaka imesonga, hairudi ndugu yangu.
Sawa.
Yale yamebaki, okoa maisha yako na moto ya jahannam, ingia msikitini umwabudu Mungu wako.
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu? Tunaenda msikitini moja kwa moja, lakini hiari yako. Hatukulazimishi, ni hiari yako.
Sawa.
Sema ashhadu, utafikiria.
Fikiria. Nafikiria.
Haya, una swali lingine ya kuuliza Waislamu?
Sina swali mimi juu sawa.
Una swali?
Siwezi uliza kitu ambaye sijui kwanza.
Asante sana. Acha nikufundishe Uislamu.
Labda unifundishe ndio nijue.
Uislamu. Asante sana. Nisomee Qur'ani baba. Tunaanzia hapo kwa kutawala. Waislamu wanatawala na Yesu anatawadhisha wanafunzi.
Lakini ile kijana alisema atakuja kwa msikiti.
Sawa sawa, inshallah.
5:6. Al-Karim.
Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
tunaambiwa tuoshe nyuso zetu na mikono yetu, sawa?
na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Na tuoshe miguu yetu na vichwa vyetu mpaka vifundoni.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Na mkiwa na janaba tunaambiwa tuoge. Hapa ndio mambo mazito yako hapa. Unajua janaba ni nini?
Sijui ni nini.
Janaba maana yake umefanya tendo la ndoa na mke wako wa halali, sawa? Sawa?
Sawa.
Ndio inaitwa janaba. Unaambiwa uoge baada ya kutenda hiyo kitendo, unaambiwa nyote wawili muende muoge, sawa? Haya, twende baba.
Anaendelea kusema na mkiwa wagonjwa au safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Mkiwa wagonjwa amo safarini, na mkienda chooni pia mtumie maji, sawa?
Ndio, ndio.
Unatumianga maji chooni?
Tissue.
Tissue. Nitakuonyesha kwa Biblia utumie maji, sawa? Hii ni Qur'ani, sawa? Qur'ani inatuambia tukitaka kusali tuoshe nyuso zetu na vichwa vyetu na miguu yetu, na tukienda na wake zetu tuo, na tukiingia chooni hiyo sehemu tuo.
Oshe.
Asante sana. Wewe unapaka nini?
Tissue.
Asante. Haya, kitabu cha Biblia 13:5 Yohana.
13:5 Yohana mwalimu wangu.
Sikiza Yesu alifanyaje?
Inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli, na Qur'ani imetuambia tutumie nini?
Maji.
Na Yesu ameweka maji katika bakuli.
Bakuli.
Haya, twende baba.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Na Yesu alikuwa na kilemba, akavuta na ile kitambaa alikuwa amejifunga.
Hivyo yuaje kwa Simoni Petro.
Yesu anakuja kwa Simioni Petro.
Huyu akamwambia, Bwana,
Petro akamwambia Yesu.
wewe hutanitawadha miguu mimi.
Petro akakataa kutawadhishwa na Yesu.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamjibu Petro akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa,
wewe Petro, yale mimi nafanya leo wewe hujui sasa, lakini baadaye utalifahamu.
lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia Yesu. Petro akakataa kabisa, akasema wewe Yesu hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Yesu akamwambia Petro, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Simon
Yesu anasema asiyetawadha hana shirika na ye.
Na yeye
Wewe unatawadha,
bado.
kwa hivyo wewe huna shirika na nani?
Yesu. Yesu.
Asante, twende baba.
inaendelea kusema mwalimu wangu, wewe inaendelea kusema Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Bwana. Petro alipoona anafukuzwa akasema si miguu yangu tu Yesu, hata na mikono yangu
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia. Waislamu wanatawadha uso, kichwa, mkono na mguu. Petro anamwambia Yesu, alipoambiwa nisipokutawadha huna shirika nami, aliona atatolewa katika ufalme wa Yesu. Akasema Yesu si mguu peke yake, kwa sababu walikuwa Wayahudi ni Waislamu, walikuwa Waislamu. Akasema na mkono wangu na kichwa changu pia. Sawa?
Ndio.
Asante sana. Huyu ni Yesu anafundisha wanafunzi namna ya kutawadha. Shuka chini baba.
Anaendelea kusema mwalimu wangu, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Yesu akamwambia, kama umeoga nyumbani asubuhi, ikifika mchana saa 7, huna haja ya kuoga, ni kutawadha peke yake na unamsujudia Mungu. Sawa? Hii ni amri ya Yesu. Je, wewe uliniambia ukienda chooni unatumia tishu, na Yesu anatuambia tutumie maji. Kwa hivyo kama hujatumia maji huna shirika na nani?
Na Yesu pia.
Asante sana. Mambo ya Walawi baba. Waebrania, sorry, Waebrania.
Waebrania mwalimu wangu
9:10.
9:10 inasema, na kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Seme baba. Tunaambiwa kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Sikiza hiyo sheria ni gani?
vyakula, na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Chakula na vinywaji Na kutawadha kwingine na kwingine. Sawa? Ukikula ugali na kamboga yako unaenda haja kubwa, sawa?
Yenyewe.
Ukakunywa chai, maziwa, maji, juice, supu, unaenda wapi?
Chooni.
Haja ndogo. Sawa? Hiyo ni sheria ya jinsi ya mwili, sawa? Ni sheria ya kuishi na uhai wako, sawa? Na kutawadha kwingine kwingine, maana yake unatawadha hawa hapa Kayaba na Ruben, sawa? Ukienda choo unatumia sehemu ngapi? Ndio maana Biblia imekwambia na kutawadha kwingine na kwingine, sawa? Umeelewa? Wewe ni mtu mzima, lazima uelewe, sawa? Maana yake unatawadha hapa Kayaba na wapi? Ruben, sawa? Tuangalie maana ya kutawadha.
Kutawadha mwalimu wangu, maana yake ni nawa, oga mbele ya kusali.
Nawa, oga Wale wananawa au wanaoga mbele ya kusali ni Waislamu, ni Wakristo?
Ni Waislamu.
Asante sana. Biblia inakwambia uwe unawe uoge, sawa?
Inasema hivyo.
Inasema hivyo, sawa? Uko tayari kunawa na kuoga?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Asa, Biblia ndio imesema, sio mimi. Uko tayari eh? Na ukanawa ukaenda naye mtungi chooni, pengine hapo kijijini Waislamu wanatumia mtungi wakienda chooni, sawa? Na wewe ukachukua maji ukaenda naye chooni ukanawa, sawa? Jirani yako watasema ndugu yetu amekuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Biblia inakwambia uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari ndugu yangu? Okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Leo duniani tuko, kesho hatuko. Hii dunia tumeikuta na tutaiwacha, sawa? Ni vizuri tuende na kitu kiema, kitu kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa? Uko tayari kuwa Muislamu?
Nakwambia sasa utafikiria sababu unanifundisha.
Utafikiria. Nimekufundisha.
Ni mafundisho.
Nimekufundisha. Uko tayari?
Mpaka nifundishwe.
Utafikiria. Ndio uelewe. Karibu sana, hatukulazimishi. Uislamu hailazimishi mtu kuwa Muislamu. Karibu sana, lakini aendelee kukufundisha.
Kama utaendelea na kunifundisha nielewe.
Uelewe.
Basi.
Asante sana. Leo Wakristo wanasema
Sasa hii nikwambie niko tayari hajaelewa.
na hujaelewa. Ni vizuri kuelewa, muhimu sana. Sisi Waislamu tunasali mara tano msikitini. Mara ngapi? Na ni amri ya Mwenyezi Mungu, sawa? Na nyinyi Wakristo kwa wiki mnasali siku ngapi?
Moja. Tunaona wanaenda kesha.
Mambo ya kesha ni mengine. Hata hiyo siku moja kwa Biblia hakuna. Hiyo siku moja pia kwa Biblia hakuna. Sawa? Lakini Waislamu kwa Qur'ani wamepewa wasali mara ngapi kwa siku? Asante sana. Na baada ya kusali wataenda wapi? Takufundisha yote, sawa? Qur'ani baba 50 39 51 39 Qur'ani. 51 39
51
39.
39 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Ni kweli.
Basi 50 39 enda. Vumilia kwa hayo, Mtume anaambiwa vumilie kwa hayo.
Kawaida. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi vumilia kwa hayo wasemayo,
Basi Mtume Muhammad anaambiwa vumilia kwa hayo wasemayo,
na mtukuze Mola wako kwa kumsifu
na umtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua.
kabla ya kutoka jua,
Saa hii utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kabla ya kutoka jua asubuhi, Sala ya asubuhi,
sala ya asubuhi, na kabla ya kuchwa,
na kabla ya kuchwa, maana yake kabla jua haijaenda pande hiyo,
adhuhuri na alasiri,
na adhuhuri na alasiri, hiyo ni sala tatu. Haya, twende
na katika usiku pia mtukuze,
Na katika usiku pia mtukuze Mola wako, sala ya magharibi saa 12:30 na saa 2:15.
swala ya magharibi na ishai,
Usiku. Mara ngapi?
Tano.
Tumepata ndani ya Qur'an, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa siku mara ngapi?
Mara tano.
Asante sana. Je, kama sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ya haki na halali, tutaenda wapi?
Nasema ni mbinguni.
43:68.
43:68 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Iseme baba.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sikiza, Mwenyezi Mungu anatuambia enyi waja wangu mlio wazuri. Mungu anataka watu wazuri. Twende baba.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Siku hiyo hiyo ya hisabu hatakuwa na hofu wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya ya Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini,
Tunaambiwa tuingie bustanini, yani peponi.
yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi na wake zetu tutafurahishwa humo. Sawa? Utaki kufurahi na mke wako huko peponi? Sisi tunaenda na wake zetu peponi. Na wewe hutaki kufurahi na mke wako kule peponi?
Tunataka kufurahia but lazima tujue, lazima tufundishwe.
Haina shida, nakufundisha. Si umeelewa sasa?
Si ndio? Sasa
Si umeelewa sasa?
hatuwezi sema ati tutafurahia bila kujua.
Sasa si umejua?
Bado sijajua, nataka tukae
Bado eh? Ukae chini eh?
mpaka nijue.
Sasa unataka kujua kwa muda gani?
Sio
Ndio nakupangia mwalimu hapa saa hii. Unataka kujua kwa muda gani?
mpaka nisome mambo yote. Ndio nijue.
Ndio ujue, sio?
Sio ndio nijue nikienda pale najua naenda wapi.
Asante sana. Ubarikiwe sana. Umesema kitu muhimu sana.
Si ndio?
Je, Uislamu, sikiza kwa Qur'an anatuambiaje? Qur'ani 2:104 inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
4 3 na 2 na 2.
304. 102, 302.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, tumche Mwenyezi Mungu kama tumemwamini Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala tusikufe.
wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Tunaambiwa tusikufe bila sisi kuwa nani?
Waislamu kamili.
Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Je, hii Uislamu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu au ni kitu Waislamu tu wamebunibuni? Qur'ani 30 aya 30. Sikiza, mimi Muislamu nimeambiwa nisikufe bila kuwa Muislamu ndio nikawa Muislamu. Sawa? Na wewe umeambiwa usikufe bila kuwa nani?
Muislamu.
Na wewe bado hujakuwa nani?
Sijakuwa Muislamu.
Sasa na unaambiwa usikufe kabla hujakuwa Muislamu. Sawa? Haya, twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anakuambia uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Sawa?
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, na wewe ni mtu sawa? Haya, twende baba.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio dini iliyo haki,
Hii ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi wafanye nini?
Hawajui.
Na wewe huku unajua, lakini leo tumekujuza, sawa?
Sikuwa najua. Tunajulia.
Tumekufundisha Uislamu ndio dini yako, Uislamu ndio njia iliyonyoka, na usikufe bila kuwa Muislamu.
Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, basi sisi sote ni Waislamu.
Basi Waislamu wako msikitini na Yesu hakuenda kanisani, alikuwa msikitini. So na wewe unafaa kumfuata Yesu msikitini, sio kanisani.
Sasa tofauti ya msikiti na kanisa iko aje?
Tofauti ya kanisa na msikiti.
Iko aje? Sababu ile ni nyumba inaitwa msikiti, ile ni nyumba inaitwa kanisa.
Tofauti ya kanisa na msikiti.
Sasa tofauti ni gani?
Tofauti ya kanisa na msikiti. Asante sana.
Kitabu cha Qur'ani 72 18.
72 18 mwalimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika tunaambiwa misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na kanisa zote ni za nani?
Ya Mwenyezi Mungu tu. Juu ile jina ni msikiti.
Baba. Baba.
Jina hii ni kanisa.
Sasa sikiza, sijakataa.
Jina ndio tofauti, yote ni nyumba. Sasa ni nyumba ya Mungu.
Ngoja.
Kwa hivyo ukiwa pale uko bado kwa
Ngoja kidogo. Kwa msikiti eh? Ukiwa kanisani bado uko kwa msikiti?
bado.
Je, wewe Biblia kanisa ni nini?
Hii ni nyumba.
Tunauliza Biblia. Mimi siulizi watu, nauliza Biblia.
Haya, uliza.
Lakini kanisa zimechora picha za watu.
Wakorinto. Wakorinto
Kuna ile haijachorwa bado inapakwa rangi kama msikiti.
Inasema
11:17 baba, Wakorinto wa kwanza. Wa kwanza, wa pili, wa pili. Haya, twende baba.
Inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu.
Huyu ni Paulo. Anasema katika kuagiza haya si wasi?
Siwa.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu.
Katika kuagiza haya si wasifu. Anazungumza na watu ya kanisa. Haya, twende baba.
Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Sawa?
Nani hawa?
Si tunaenda?
Si wanaoenda kanisani?
Tunaenda, usiende mbele baba. Rudia andiko pole pole tu. Rudia kwanza pole pole tu.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu,
Lakini katika kuagiza haya si wasifu. Ni Paulo anasema si wasifu nyinyi wa Kristo,
ya kwamba mnakusanyika
ya kwamba mnakusanyika sana siku za Jumapili na Jumamosi,
si kwa faida bali kwa hasara.
si kwa faida bali kwa hasara. Tunaambiwa hiyo mkusanyiko ni wa hasara, sio wa faida.
Ndio, lakini
Haya, twende baba. Haya, twende.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana wapi?
hapo kanisani.
Kwanza mkutanikapo kanisa.
Kanisani.
Haya, twende baba.
nasikia kuna faraka kwenu,
Na faraka kwenu. Nasikia kuna faraka kwao.
nami nusu ni sadiki na sadiki.
Yaani kati yao hawaelewani. Sawa? Na Paulo anasema mimi nasadiki nusu. Twende baba.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kwa maana lazima iwepo uzushi kwenu. Kwa sababu leo utakuta, ngoja kidogo, leo kanisa ya Legio Maria haiwezi enda Katoliki, ya Katoliki haiwezi enda Legio Maria, ya Sabato haiwezi enda Katoliki, kwa sababu kuna uzushi.
Lakini
Sawa?
Mimi naye nasema hivi.
Kidogo tu, usitetee kitu ambaye haiteteleki.
Sio kutetea.
Hapo tunaambiwa wakiwa kanisani wana uzushi, sawa? Ni Biblia imeandikwa.
Wana wasikizani.
Hawaelewani. Watu hawaelewani, watafanya ibada pamoja?
Sijui hapo, but hawa anasema ni wao.
Ha. Tunarudia andiko.
Sasa hajataja. Hajataja hawa ni Wakristo ama ni Waislamu.
Kwanza kanisa watu gani wanaenda? Kanisa Waislamu wanaenda, Wakristo?
Hapo hajataja.
Arudi andiko hapo hapo kwa kanisa baba.
Yeye hajataja.
Hapo kwa kanisa.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Kwa maana kwanza mkutanikapo wapi?
Ndio nasema.
Iwe yako, iwe ya Wakorino, iwe mwingine, yote ninatoaje?
Ndio nasema. Ndio nasema.
Kanisa mbona vya kanisa?
Kanisa na msikiti ni jina.
Nimekufundisha msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Sawa? Kidogo tu tunarudi nyuma kidogo.
Tukakubaliana watu wote, kama Yesu alikuwa Muislamu, watu wote ni Waislamu.
Tukakubaliana msikiti manne Kama watu wote ni Waislamu, mbona hatukuoni msikitini?
Ndio nakwambia msikiti ni jina, kanisa ni jina. Labda wenye kutaja kanisa, sababu majina inatokana na kabila za watu. Kwa hivyo inaweza kuwa wewe ni kama ni jina tu, ni kama msikiti, ni msikiti.
Msikiti haina kabila ya watu, haina jina ya kabila ya mtu.
Na kwa kabila yako msikiti unahitaji.
Wajua
Ngoja. Ngoja kidogo, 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 usitupoteze kwa lengo.
saa ile naongea Kisungu.
Lengo.
Nikiongea Kisungu naweza sema kanisa.
Tuseme mimi naongea lugha nyingine ya Kiafrika, nasema msikiti. Kwa hivyo
Sio msikiti. Sasa sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza. Hii ni maneno ya Mungu na haitaki mzaha. Na wala haitaki mchezo.
Ni kweli unaongea.
Sawa? Hataki mzaha. Sababu hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hapo tumeenda vizuri,
Tumeambiwa msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
tumeenda vizuri kabisa.
Ni ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Tumeenda nikakubalia.
Tumefika kwa Biblia.
Mimi nimekubalia kama Yesu alikuwa Muislamu.
Paulo akatuambia tutarudi hapa. Kwanza tumalize hii andiko, turudi kwa Yesu. Unasemaje?
Kwa hivyo sisi wote ni Waislamu, tofauti hatuna kanju
Haya, tumalize andiko baba. Kumbe sisi sote ni Waislamu. Oh.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mkutanikapo hapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, na mimi Paulo nusu na sadiki,
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
lazima kuwe na uzushi kwenu,
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana pamoja.
na Paulo.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kula kule.
Basi kwa maana kila mmoja amebeba kibegi yake, anakula chakula chake kando. Hawakuli pamoja, maana neno la Mungu hawapati pamoja. Twende baba.
Hata huyu anamdharau, ana njaa,
Yule ana njaa na anadharauliwa, na huyu mwingine ni mlevi.
na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, hamna nyumba ya kwenda kulewa na kukulia?
Ndio, huyu ni Paulo anazungumza.
Kati ya wewe na Paulo nani anajua kanisa?
Paulo anajua
Kama anajua kanisa ametuambia nini?
huyu ni Paulo. Kwa Biblia tumesema alikuwa anaenda kanisani na yeye ni Mkristo. Paulo tunamuita Mkristo, na kama yeye anasema hivi, sasa tunamaanisha sisi sote tuko pamoja na yeye juu yeye alikuwa Mkristo, alikuwa anaenda kanisani.
Paulo ni Mkristo.
Paulo tunasoma hivyo
Paulo alikuwa anaenda kanisani? Kanisa gani?
hiyo hiyo tu.
Gani sasa? Unajua mimi nilikuwa nimekufundisha Qur'ani, nimekufundisha Biblia vile ilivyotuambia kanisa ukifika kanisani
Juu sasa sijasikia anaenda msikiti Hapo lazima tukae chini polepole, hapo lazima tukae chini polepole tusome, sababu kuna mchanganyiko kidogo.
kuna uzushi. Sasa kidogo kidogo, wewe ni mzee mwenzangu, sitaki nikufinye sana na maneno ya Biblia, lakini umejua Uislamu na Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, manabii wote Waislamu.
Tukae chini najua hapo nakwambia. Naye Paulo tulikuwa na tunasema sisi
Nyinyi wa Kristo mnasema Paulo ni nani?
ni Mkristo.
Oh, 16:23 Mathayo baba.
Ngapi baba?
16:23.
16.
Ni Yohana ni Mathayo? Yohana.
16:23. Akageuka
Paulo
Hebu anzia 24.
kuhusu kanisa. Tuanzie chini kabisa au?
24, anzia 24.
Haya, sawa mwalimu wangu. Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakayeokoa nafsi yake ataipoteza,
hataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu
na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
ataiona.
Sawa?
hapo ni sawa, tuko pamoja.
Ni sawa? Haya, hiyo hiyo kitabu cha Yohana.
Yohana ngapi baba?
Akageuka akamwambia, rudi nyuma yangu.
Ni juu kidogo.
Ni juu kidogo.
Ndio nilikuwa nasoma mwanzo.
Oh.
Ndio nilikuwa nasoma mwanzo hiyo baba.
Oh, ya, sawa.
Inasema baba. 23.
Iseme baba.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Yesu anamwambia Petro, yeye ni nani?
Shetani
Shetani anaenda kanisani.
huyu ni Petro anaambiwa
Sasa Petro ni nani? Na uliniambia Petro si ni Mkristo? Si uliniambia Petro ni Mkristo?
hapa. Tulikuwa naongea
Si uliniambia Petro ni Mkristo?
Tulikuwa naongea Paulo, huyu ni Petro na Paulo.
Na yeye Petro ndiye anaambiwa wewe amegeuka, mwambie wewe
Paulo mwanafunzi wa nani? Nauliza hivi,
Ndio Yesu anakuuliza Petro ni Mkristo au ni Muislamu?
Petro mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Petro mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Yesu anatuambia Petro, wewe ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo kati ya wanafunzi ya Yesu kuna nani?
Basi mimi naweza sema hivyo, naweza kuwa mfuasi yako lakini mimi
Na uwe shetani. Oh, kumbe ndio hivyo.
kwa hivyo
Kumbe ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Karibu sana katika Uislamu. Msikiti iko hapa. Ukikuwa tayari njoo msikitini, mashekhe wako pale, unasema tu Muislamu, mimi nimekuja nataka kuwa Muislamu.
Okay, asante.
Karibu.
Asante.
Asante sana. Njoo babu.